Kwa sababu kwenye makambi tunalishana, tunajifunza, tunapata uzoefu mpya. Hii namba nilikuwa sijawahi kufanya nayo makambi, lakini basi Bwana anaendelea kumtumia. Barikiwa sana Pastor. Tunaendelea katika mafundisho yetu ya waliosalia na utume wao. Waliosalia na utume wao. Pastor, yule mtu ameenda, mmeonana naye ofisini? Haya, nenda ofisini Pastor. Haya, yule ambaye Pastor alisema anapaswa kuonana naye ofisini aende. Aende ofisini kwa maelekezo ya hapa na pale na kuomba pamoja. Mungu ambariki sana binti Bahati, kama jina lake basi. Siku si nyingi pengine tunaweza na sisi kumpokea kwenye makambi. Jamani, Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mungu ambariki sana kwa unyenyekevu wake. Kimsingi nimefanya naye makambi kadhaa kwenye idara ya watoto, na basi Mungu anaendelea kumtumia kwa unyenyekevu wake. Tumeendelea kujifunza habari ya waliosalia na utume wao, na jana tukaangalia vipindi vile vya kanisa, vipindi saba vya kanisa, ambavyo vipindi hivyo vinatuonyesha vipindi vya kanisa vitakavyopitia hata wakati wa Kristo Yesu. Na kupitia vipindi hivyo kuna vipindi mbalimbali ambavyo kama ambavyo tumekuwa tukiangalia. Jana tuliishia kwenye kanisa gani? Pergamo, ambapo ndipo uasi ulianza kuingia, si ndio? Ehe. Haya. Na kanisa la leo tutakaloliangalia ni Thiatira. Hizi ni zama kuu, zama za uasi. Kipindi cha uasi mkuu. Tuombe. Mungu wetu uliye mtakatifu, jina lako litukuzwe. Uwe pamoja nasi tunapojifunza neno lako, kwa jina lako Yesu Kristo. Amina. Katika zama hizi za kanisa la Thiatira ni kuanzia ule mwaka 538 baada ya kuwa upagani taratibu umeanza kuingia kwenye kanisa la Kikristo mpaka wa mwaka wa 1560. Hiki kilikuwa ni kipindi ambacho kweli za Mungu nyingi zilifukiwa chini. Kama ambavyo tumekuwa tukiangalia tangu utangulizi ya kwamba shetani yeye kazi yake ni kupambana. Ni kupambana na kujiinua kwenye kila kiitwacho Mungu. Anajiinua, anatamani kweli za Mungu zianguke. Historia ya kanisa la Kikristo ina rekodi katika mwaka huu 538 mpaka mwaka 1560 ni kipindi ambacho kilikuwa ni cha uasi mkubwa. Jana nikasema kwamba katika kipindi hicho ndipo ambapo taratibu lakini kwa uhakika kanisa baada ya kuwa yule mtawala wa kisiasa Konstantini ambapo alikubali kujiunga na Ukristo, akawa Mkristo, na serikali na dini ni kama vilikuwa vimepatana, na serikali mara nyingi inapenda kuharmonize mambo ili kusudi watu waishi kwa amani. Hivyo ikawa mpaka uhuru wa dini wanaingilia ili kusudi mambo yakae sawa, kuweka mambo sawa, kuweka mambo sawa. Kama ambavyo nyakati za mwisho kutatokea mambo ya namna hiyo. Jamani, hakuna mambo ya kuhubiri ya kuwaonekana kama mnawaponda wengine. Sote ni sawa tu. Nyie mnamwabudu Mungu kwa namna hii, na hawa wanamwabudu Mungu kwa namna hii. Kwa hiyo wekeni tu, ondoeni zile tofauti zenu, ondoeni tofauti zenu. Muwe na sauti moja, muwe na sauti moja. Vitu vikawa vinaendelea, wanaendelea kuharmonize. Hiki ni kilikuwa kipindi cha kuogofya sana. Ni zama za uasi mkubwa. Na lakini bado walikuwepo watu ambao walikuwa wanaendelea kushikilia zile kanuni za neno la Mungu. Na watu hawa walipata changamoto sana, wengine waliuawa, na wengine walitupwa magerezani, na wengine walipitia kwenye shida mbalimbali, wakakimbia huku na huko. Kanisa likawa ni kama sasa limevamiwa na upagani ukaanza kuingia. Ndipo katika kipindi hiki hata ibada za Jumapili zikaanza. Tangu mwanzo, tangu Yesu Kristo, tangu mwanzo kabisa Mungu kuanzisha kanisa lake, walikuwa wanaabudu siku ya Sabato. Lakini kupitia kipindi hiki, siku ambayo ilikuwa inaabudiwa Mungu jua, na ndio maana inaitwa Kiingereza Sunny Day, siku ya jua, siku ya kumwabudu Mungu jua, kwa sababu kulikuwa na Na umoja huo wa kuingiza mafundisho ya kipagani kwenye kanisa la Kikristo, ndipo na hii siku katika historia inaonyesha kwamba ikaanza kuingia na ilianza kutunzwa taratibu taratibu kama siku tu ya mapumziko, lakini baadaye ikachukuliwa kama siku ya ibada, na ikabidi asimamishwe kiongozi mmoja ambaye alikuwa ni askofu mkuu wa kanisa. Yeye ndiye atakuwa muangalizi wa mambo yote ya kisiasa pamoja na kanisa. Na kupitia hapo ndipo baadhi ya kweli za neno la Mungu zikaanza kufanya nini? Kudondoshwa. Kanisa likageuka na kutawala na serikali, na akachaguliwa kasisi. Kasisi akaibuka kuwa mamlaka kuu katika Ukristo. Yaani kiongozi mmoja ambaye ni kasisi akachaguliwa kuwa askofu mkuu. Sasa huyo ndiye atakuwa msemaji wa mambo yote yanayohusu Ukristo, Na ili kuchanganya upagani na Ukristo, ndipo baadhi ya vitu vikabadilishwa. Mfano, watakatifu wakabadilishwa, miungu ya kipagani wakabadilishwa majina na kuingia kanisani. Miungu ya kipagani. Mungu mmoja alikuwa Mungu Diana, huyu ni mungu wa uzazi. Kwa Wagiriki aliitwa Artemi, kwa Warumi Diana. Na huyu akachukuliwa ndio akapewa jina sasa la kwamba huyu ataitwa Bikira Maria, ataitwa hivyo. Tangu Yesu Kristo hakukuwa na masanamu kanisani, hakukuwepo, wala hakukuwa na sanamu za watakatifu, haijawahi kutokea. Hayo yalitokea wapi? Mbona kwenye Biblia tuyaoni? Ndio katika kipindi hiki cha kanisa ninachokisema cha uasi mkuu, ndipo yalipoingia ndani ya kanisa. Kila wanapopokea Mungu wa uzazi anayeshika mtoto, kitoto cha sanamu. Hii alikuwa ni Mungu ambaye anaabudiwa na Wagiriki. Kalikuwa ni kamungu ambako kanashika mtoto, kalikuwa kanaaminiwa kwamba ni Mungu wa uzazi, na kuna wakati alikuwa anafanyiwa matambiko ya watu walikuwa wanatoa kafara kwa huyo Mungu, naye pia akachukuliwa. Watoto walikuwa wanatolewa kafara kwa Mungu huyu, baadaye wakaanza kumwabudu, wakampa jina la Bikira Maria kwamba na kale katoto wakasema haka ni katoto kataitwa Yesu, Bikira Maria aliyembeba Yesu. Haikuwa hivyo, Yesu hakuacha hivyo, lakini ilitokea baada ya kipindi hiki ambacho ninakisema. Ile sanamu inayoshika mtoto sio Bikira Maria. Ni Mungu wa uzazi wa Rumi. Tamuzi akawa sanamu ya Yesu. Mungu Tamuzi, kuna Mungu alikuwa anaabudiwa sana na Ezekieli iliona. Msomaji afungue kitabu kile cha Ezekieli sura ile ya 8 na ule mstari wa 14. Ezekieli sura ya 8 na ule mstari wa 14. Msomaji, inasemaje?
Ezekieli 8:14, neno la Mungu linasema, ndipo akanileta mpaka mlango wa kuingilia katika nyumba ya Bwana
Ndiyo. Ezekieli alitabiri ya kwamba alichukuliwa kwenye maono na kuona, akapelekwa mpaka kwenye mlango wa nyumba ya Mungu, yani kanisani.
ulioelekea upande wa kaskazini,
Ulioelekea upande wa kaskazini.
Tazama, wanawake wameketi wakimlilia Tamuzi.
Tazama wanawake wameketi wakimlilia Tamuzi. Endelea kusoma.
15. Akaniambia, mwanadamu, umeyaona haya?
Ndiyo. Mwanadamu, umeyaona haya?
Utaona tena machukizo makubwa kuliko hayo.
Utaona tena machukizo makubwa kuliko haya. Ndipo yule Tamuzi akafanywa kuwa ni sanamu ya Yesu. Miungu mingine ikaletwa masanamu mengine ya miungu, Mungu mvua, Mungu vita, na mitume wakapewa majina kwenye hizo sanamu kwamba huyu atakuwa ni mtume, ni sanamu ya Mtume Petro, hii ni sanamu ya hivyo, hii ni sanamu ya hivyo, hii ni sanamu ya hivyo. Na wakasema hivi, hatuna mwakilishi wa Mungu hapa duniani, lazima tuwepo na mwakilishi. Wakajifunza Biblia mahali fulani Yesu alimwambia, amini amini nakuambia Petro, katika mwamba huu nitalijenga nini? Kanisa.
Na Yesu alikuwa anazungumza tu, anamwambia Petro kwamba amini amini nakuambia Petro, katika mwamba huu, akimaanisha Yesu Kristo mwenyewe, nitalijenga kanisa. Wakasema Petro ndiye aliachiwa kuwa kiongozi wa kanisa, na Petro alishakufa miaka mingi. Ni lazima tujipatie kiongozi ambaye yeye atakuwa ndiye ni mwakilishi wa Mungu duniani. Mungu yuko mbali, hatuwezi kumuona. Ni lazima awepo mwakilishi wa Mungu duniani, kinyume kabisa na mafundisho ya neno la Mungu. Ndipo akachaguliwa askofu mkuu awe mwakilishi wa kanisa la Mungu duniani, kinyume na utaratibu wa Mungu. Na wakampa jina la Papa. Katika hivyo baadhi ya kweli za neno la Mungu ambalo zilidondoshwa katika wakati huu wa zama za uasi mkuu. Jambo la kwanza, katika wakati huu kanisa lilipoacha upendo wake wa kwanza, kanisa lilipoteza usafi wa mafundisho yake, viwango vyake vya juu vya tabia na mshikamano ulioletwa na Roho Mtakatifu. Ziliingizwa ibada za kujionyesha ambazo zilichukua nafasi ya kicho cha dhati. Umaarufu na ufahari wa mtu vilifanywa kuwa vigezo vya kuchaguliwa viongozi walioanza kushika madaraka makubwa. Utawala wa kanisa mahalia chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu hatimaye uliondolewa na badala yake iliwekwa mamlaka ya kiimla ya kanisa iliyosimamiwa na kiongozi mmoja, askofu. Askofu mkuu. Askofu alitawala kila muumini binafsi, na kwamba ilimpasa kila muumini apate wokovu kupitia kwake tu. Akapewa mamlaka kwamba huyu ni mtakatifu mwenye uwezo wa kusamehe dhambi. Mwenye uwezo wa kusamehe dhambi. Yeye yeyote anayetaka kupata wokovu anapaswa kupata wokovu kupitia yeye. Uongozi uligeuka kulitawala kanisa badala ya kulitumikia, na aliye mkuu wa wote hakuwa tena mtumishi wa wote. Katika kipindi hiki ndipo liliacha mafundisho yake na ule unyenyekevu wake. Badala ya watumishi wa Mungu kuwatumikia waumini, ndipo waumini wakageuka kuwa watumwa wa viongozi watawala wa wakati huo. Ikajengwa ngazi ya kikuhani iliyosimama kati ya mtu na bwana wake. Umuhimu wa mtu binafsi au kanisa uliporomoka, na ndipo askofu aliibuka na kuwa mamlaka kuu katika Ukristo. Askofu alionekana kuwa kiongozi anayeonekana wa kanisa la ulimwengu wote, akiwa na mamlaka ya mwisho ya juu ya viongozi wengine la wakanisani ulimwenguni. Chini ya uongozi wa askofu mkuu, kanisa la Kikristo liliingia katika uasi wa kina zaidi. Umaarufu uliokuwa ukiongezeka uliharakisha uasi wa kanisa. Viwango vilivyoshushwa chini viliwafanya wasioongoka kujisikia vibaya ndani ya kanisa. Maelfu ya watu waliojua ukweli kidogo na Ukristo wa kweli walijiunga na kanisa kwa jina tu, wakileta mafundisho yao, sanamu zao, taratibu zao za ibada, sherehe za sikukuu zao na vielelezo vya kipagani. Sherehe za sikukuu mbalimbali ambazo zilikuwa zinaabudiwa miungu huko zamani, lakini zikaletwa kufanya kuwa sherehe za kidini. Mfano, hakuna mahali popote pale Biblia inapozungumzia habari ya Christmas, haipo. Lakini kanisa likaadapti wakati huo, ilikuwa ni sherehe ya wapagani. Sherehe kama za Pasaka na zingine nazo zikaingia katika kanisa la Kikristo, tofauti kabisa na kinyume kabisa na kile ambacho Mungu alikuwa amekisema. Baadhi ya mafundisho ambayo sio ya kibiblia ambayo yaliingia katika zama hizi za uasi mkuu. Jambo la kwanza, kiongozi wa kanisa duniani ni badala ya Kristo. Watu wakaaminishwa hivyo kwamba kiongozi wa kanisa duniani, askofu mkuu, yeye ndiye mbadala wa Kristo. Ndiye mbadala, ndiye sauti ya Mungu. Na wanachukua lile fungu ya kwamba lililofungwa duniani na mbinguni limefanya nini? Limefungwa. Lakini pia fundisho lingine ni fundisho kuwa kanisa halikosei na askofu mkuu pia hakosei. Yaani yeye ni Mungu. Na ndiyo maana anaitwa Holy Father.
Unajua kwenye Kiingereza Baba Mtakatifu, unajua mtakatifu kwenye Kiingereza inazungumzwa kwa maneno mawili. Kuna saint alafu kuna holy, ambayo Kiswahili tunaita hivyo hivyo takatifu. Lakini saint na holy ni takatifu mbili tofauti. Takatifu ya saint ni mtakatifu aliyesamehewa kutoka kwenye dhambi. Imetokana kwenye ule mchakato wa unaitwa sanctification, kutakaswa. Sanctification ni ule mchakato wa kutakaswa. Ulikuwa mdhambi, ulikuwa msengenyaji, sasa Mungu anakubadilisha, unakuwa mwinjilisti. Ulikuwa ni mbea, sasa unakuwa ni mtu wa habari njema. Ulikuwa ni mtu usiyofaa, unakuwa mtu unayefaa. That is sanctification. Unakuwa sanctified. Hao ndio saints, watu waliokombolewa, watu ambao wameokolewa kutoka kwenye dhambi lakini wameyakubali matendo makuu ya Mungu. Hao ni watakatifu waliosamehewa kutoka kwenye dhambi, wanaitwa saints. Holy ni takatifu isiyojua dhambi. Holy. Na hiyo inatumia Holy God, Holy Ghost, Holy Spirit. Ni takatifu isiyojua dhambi. Lakini Baba Mtakatifu ni Holy Father, kwamba hajui dhambi, hana dhambi, wakati ni mwanadamu. Ni fundisho ambalo halina msingi wowote kwenye maandiko matakatifu. Maana hata ukisoma mitume nao pia wanasema walikuwa wanalia. Paulo kuna mahali analia, anasema lile ninalotaka kulitenda jema silitendi, nalifanya lililo baya, lile ambalo ni baya ndilo nilitendalo. Analia anasema ni nani atakaye nikomboa na mwili huu wa mauti? Ni mtume Paulo aliyeguswa na Yesu, lakini analia moyoni mwake. Lakini huyu akachaguliwa na kufanywa kuwa yeye ndiyo hivyo. Lakini pia jambo lingine, kufunikwa kwa huduma ya upatanisho ya ukuhani mkuu wa Kristo. Yesu yuko mbinguni kama mpatanishi. Tunapotenda dhambi, Yesu Kristo katika patakatifu pa mbinguni, yeye anatusamehe dhambi. Ndio maana tuna ujasiri wa kukiendea kiti chake cha rehema kwa ujasiri, maana yupo katika kipindi kwenye chumba cha patakatifu kutupatanisha na Mungu. Lakini hii huduma ikaondolewa kwamba haiko kwa Yesu, isipokuwa ipo kwa viongozi wa dini. Ukiwa na dhambi unaenda kwa kiongozi wa dini, unafika hapo na baba anakaa chumba cha huko, unakaa huko, ehe, nini nimetenda dhambi, dhambi gani? Nimefanya hiki na tena nikafanya na hiki na tena nikafanya na hiki tena nikafanya na hiki tena nimefanya na hiki. Una hiyo kitubio, unatubia, alafu wanasema dhambi zako zimefanya nini? Zimesamehewa. Hiyo ni kazi anayoifanya Yesu peke yake. Hakuna mwanadamu iliyoachwa mikononi mwake. Sisi tunapiga tu kampeni ya kuwapelekeni kwa Yesu. Yesu ndiye anayesamehe. Jamani, Bwana asifiwe sana. Yesu ndiye anayesamehe. Lakini ikabadilishwa, ikaonekana kiongozi wa dini anaweza kusamehe. Lakini pia kuhesabiwa haki kwa matendo. Hili ni fundisho ambalo liliingia wakati huo kwamba tunahesabiwa haki kwa matendo. Kwamba vile the more unatenda vyema ndivyo unavyojipatia daraja zuri, na ukitenda vibaya ndivyo unajipatia daraja jema. Kwa hiyo kwenye kuhesabiwa haki siku ya mwisho wataangalia matendo yako yaliyo mazuri, wanaangalia na matendo yako yaliyo mema. Alafu akiona kwamba mazuri ni mengi, alafu lakini kwenye hayo mazuri bado kuna mema yapo kidogo, likaingia fundisho ya kwamba wale ambao wanakufa wakiwa wametenda matendo mema kidogo, matendo mema mengi, alafu matendo machache, matendo mabaya kidogo, wataingia kwanza motoni. In such sio motoni, kuna mahali panaitwa purgatory, wataingia hapo au toharani. Ataungua kwa moto kama fidia ya zile dhambi alizozifanya, alafu baada ya hapo anaondolewa, maana maovu yake yameisha, anaenda wapi? Mbinguni. Hili ni fundisho baya sana, linafanya mtu ategemee wokovu kwa matendo yake. Hatutendi matendo mema ili kujipatia wokovu, tunatenda matendo mema kwa sababu tumeokolewa. Halo? Yes, kwa kuwa tumeokolewa ndipo na sisi tunabidiishwa kutenda matendo mema. Yaani matendo mema yako hivi, yako hivi. Wewe mfano ulikuwa ni mtu usiyefaa, umefungwa.
Au ulikuwa unadaiwa fedha nyingi mahali fulani, akaja mtu mmoja akaja kukulipia hilo deni lako, akamwambia mimi nakulipia deni lako, akakulipia. Akakwambia tena, kwa kuwa hauna nyumba, hauna vitu vyako vimechukuliwa, njoo ukae hapa nyumbani kwangu, tufanyeje, tuishi hapa wakati unaendelea kujitafutia maisha. Unakuja unaishi pale kwake, unatenda ule upendo aliokufanya unakubidiisha kwamba sasa hivi kama ni kweli amenitendea haya, kweli akinituma niende dukani nikatae? Hapana bwana, nitakuwa sijafanya vizuri. Ndipo unatenda. Yaani matokeo ya kuokolewa ndivyo ilivyo katika maisha ya Ukristo. Tunatenda vyema kwa sababu tumeokolewa. Kuokolewa ndiko kunatubidiisha kwamba nitalipa nini kwa Yesu? Sina cha kulipa zaidi ya kifo chake. Hakuna kitu kikubwa kitakacholipwa kwenye dunia hii ambacho kiko zaidi ya kafara ya Yesu. Hakipo. Na kama hakipo sasa, ndio inatubidiisha kwamba kama Yesu amefanya hivi, kwa nini mimi nisiishi kama yeye anavyotaka? Hayo ndiyo matendo mema. Lakini fundisho hili likawa linaonyesha kwamba yote anaweza akafanya hivyo. Na fundisho hili pia likaonyesha kwamba kanisa lilifundisha juu ya haki ya ziada ambayo ingeweza kutumika kuwafaidisha wengine. Yaani haki ya mtu mwenye haki sana inaweza kuhamishwa kuwa mtu mwingine asiye na haki ili nawe awe mwenye haki. Yaani kama mimi nilitenda matendo mazuri sana sana, alafu mwanangu akatenda matendo mabaya, mimi ninao uwezo wa kumsaidia yule mwanangu aingie mbinguni kupitia matendo yangu. Na hiyo lilidhihirika kwa huduma ambayo iliwekwa ya Mariamu, ya kwamba Mariamu mtakatifu kwa kuwa alitenda matendo mema yuko kule mbinguni. Hata ukitenda matendo mabaya kiasi gani, wewe ukimuomba tu Mariamu kwamba Mariamu utuombee, ana uwezo wa kuhamisha haki yake kama Bikira Maria na kuipeleka kuwa haki yako. Ndiyo maana nasema utuombee. Matendo mema yanaweza kuhamisha haki ya mwingine. Lakini pia fundisho lingine ni fundisho la kitubio na vyeti vya msamaha. Kitubio ni nini? Kitubio ni sakramenti ambayo Wakristo wanaweza kupata msamaha wa dhambi walizotenda baada ya ubatizo. Msamaha huu unapatikana kwa kuombewa msamaha na kiongozi wa dini. Kitubio hiki ukisoma kwenye historia, kwa wale ambao wamesoma historia, Advanced History 2, wataona habari hii. Kuna sehemu fulani inagusia unapozungumzia habari ya French Revolution, inazungumzia hivyo. Hii ilikuwa inaitwa indulgence. Yaani hapa kipindi hichi ndicho kilianzisha hiyo huduma ya indulgence, kwamba unanunua hati ya msamaha. Msamaha, unanunua bando la msamaha, kwamba matendo nitakayotenda mwezi huu ninaamua kuyalipia. Na kuna waliweka kabisa orodha, leja iko pale, hivyo wanaita leja au ni menu, sijui ni nini, sijui ni menu ya dhambi, sijui ni nini. Kama wanasema kwa kosa hili faini yake ni kosa hili. Kwa hiyo unapigia mahesabu kwamba mwezi huu natamani nizini, unaangalia pale kuzini ni shilingi ngapi? 40,000. Unailipia bando zima kwa mwezi mzima. Kwa hata ukitenda hapo katikati wewe ulishasamehewa, maana ulishanunua hati ya msamaha. Na kupitia hivi ndipo kanisa hili likajikusanyia utajiri mkubwa mno kupitia vyeti vya msamaha. Kupitia vyeti vya msamaha. Hivyo ndivyo ambavyo hayo ni baadhi ya mafundisho ambayo si ya kibibilia na lakini yakaingizwa. Jambo lingine ni kuomba kupitia watakatifu. Maandiko yanasema wafu hawajui neno lolote wala kumbukumbu lao, yani kumbukumbu lao limesahauliwa. Wewe ukifa unazikwa, mawazo yako yanapotea. Na ndio maana Biblia inatuambia kwamba inafananisha na usingizi, usingizi usio na mawazo. Kama vile unavyokwenda kulala, sasa kinachobadilika tu ni kwamba hata njozi hazipo, yani hata ndoto hazipo. Ni vile umefumba macho, hakuna kinachoendelea. Na ile siku ya unazikwa kaburini, ile siku ya mwisho ndipo Yesu atafufua watu, na wale walio upande wa kuume atawaambia ingieni kwenye raha ya Bwana wenu, na ile ya kushoto wataingia jehanamu ya moto. Lakini hao akasema kwamba tunaweza tukaomba kupitia watakatifu. Yaani wanaamini kwamba watakatifu wako mahali fulani.
Unaweza ukaomba, unaweza ukaomba. Na watu wakifa hawafi moja kwa moja, isipokuwa wana change state ya maisha. Walikuwa wanaishi physical, sasa tena sio physical, wanaishi spiritual. Hivyo kwamba wanaishi kiroho. Tunaweza tukaomba kwao. Na ndipo zikaanzishwa ibada za wafu. Wafu katika nyakati hizi ni wakati wa uasi mkubwa sana. Wafu, mtu akifa unaweza ukaenda mkafanya ibada ya misa ya wafu, mnamuita kiongozi wa dini anakuja pale, mnamuombea, mnatoa na sadaka, mnatoa na sadaka, mnaomba, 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 kisha anasema basi sasa muwe na amani tu. Sasa marehemu wenu atakuwa sasa hivi kwa sadaka hizi mlizozitoa na hii mlioifanya atakuwa anaondolewa kutoka kwenye mateso ya Jehanamu, sasa anaweza kwenda peponi. Na watu wanaondoka wakiwa wamefurahi moyoni. Ai, si jamani, jamani, jamani. Wanatoka wakiwa na moyo umetulia kabisa. Moyo umetulia kabisa. Haya ni baadhi ya mafundisho ambayo yaliingia katika zama hizi kubwa za uasi. Uasi mkubwa sana ziliingia katika zama hizo. Na wale ambao walikuwa against, walikuwa wanapinga utawala huu wa kiimla ambao umedominate kila kitu, watu hao walikuwa walichukiwa vibaya na wakateswa, wakauawa. Wengi wakauawa. Historia inarekodia zaidi ya Wakristo milioni 50 waliuawa wakati huu. Na kwa hichi ni kipindi ni kirefu, kuanzia mwaka 538 mpaka mwaka 1550 na 60, kilikuwa ni kipindi kirefu. Kweli za Mungu zilikanyagwa kwa muda mrefu sana, zilikanyagwa kwa muda mrefu sana sana, zilikanyagwa hapo. Na zilipokanyagwa kwa muda mrefu sana, ndipo sasa baadhi ya vitu vikawa vimetupiliwa mbali kweli za neno la Mungu, na watu wanaendelea. Na kwenye historia ya kanisa, kwenye historia tunapo trace kanisa la Kikristo, hizi zama zinaitwa zama za giza. Yaani zama za giza, zama ambazo kweli ya neno la Mungu zilikanyagwa, zilionekana haziwezi tena kufanya kazi. Na kwa kuwa ni kwa muda mrefu, vizazi na vizazi na vizazi na vizazi viliendelea kutokeza. Viliendelea kutokeza. Ndipo ikaonekana kana kwamba Ukristo ni almost umekaribiana kabisa na upagani. Lakini baada ya kuwa umeendelea uasi wa namna hiyo, baada ya kuwa uasi umeendelea kwa namna hiyo, ndipo maandiko yanatuambia kwamba historia inaendelea inasema, ndipo watu wakawa wanazaliwa, wanakufa, miaka ni mingi inapita, kweli za Mungu nyingi zimefukiwa, watu hawaujui ukweli. Siku ya Sabato imewekwa pembeni, ni siku ya Mungu jua imepewa kipaumbele, na hakuna tena ukweli wa neno la Mungu. Na ndio maana leo hata watu ukiwaambia habari ya Sabato hawakuelewi, wanasema ni kitu gani hiki? Ilipotelewa wakati huu. Katika wakati huu ndipo ilipopotelea, ilipotezwa. Na lakini Mungu alikuwa ni mwema sana. Sasa baada ya kujifunza akatokea mtu mmoja hivi. Huyu mtu anaitwa Martin Luther. Martin Luther. Huyu jamaa alikuwa ni miongoni mwa watawa wa kanisa, na kwa kuwa ni muda mrefu alikuwa neno la Mungu limefukiwa chini, na yanayojifunzwa ni yale mapokeo ya wazee wa kanisa, ndiyo mapokeo yanayofundishwa peke yake. Hata yeye japokuwa alikuwa ni kiongozi alikuwa haelewi. Siku moja akafanikiwa kukutana na Biblia, akaisoma, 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 akaongeza kujifunza na kujifunza na kujifunza na kujifunza, ndipo akagundua baadhi ya vitu vingi ambavyo kanisa limeacha.
Ndipo akagundua kwamba kumbe kuna kweli za neno la Mungu zimetupiliwa mbali. Na hiyo ilikuwa ni katika miaka ile. Sasa tunaingia kwenye kipindi cha kingine cha kanisa. Hiki kilikuwa ni kipindi cha uasi mkuu. Kipindi cha kanisa hiki, kipindi cha kanisa tunaita kipindi cha kanisa cha matengenezo, ambacho kwa mchana pia tutakiangalia kwa mapana yake. Hii ni kipindi cha kanisa cha tano, kanisa la Sardi, ni zama za matengenezo kuanzia mwaka 1560 mpaka mwaka 1798. Mpaka mwaka 1198. Ndipo hapa sasa alipojifunza na kujifunza akagundua kwamba mbona hii kitu ni tofauti na kile tunachofundishwa, ni tofauti na kile ambacho tunafanya nini, tunakitetea. Mbona kumekuwa na tofauti? Naona hapa huku hivi. Akagundua makosa 95 ambayo yanafanywa na kanisa kinyume na Biblia. Akayachukua, akayaandika, akayaorodhesha kwenye karatasi, akayaandika, akayabandika kwenye kanisa moja, akaliandika kwenye kanisa moja kule na kuyabandika haya makosa ambayo yanafanywa na kanisa, akayabandika. Alipoyabandika haya makosa, akawa ni mtu wa kuchukiwa na kuchukiwa. Na akachapisha yale makosa yaliyofanywa na kanisa, akayasambaza karibia eneo kubwa la Ulaya. Ndipo vuguvugu sasa la watu kuanza kujifunza kwamba hivi kumbe kweli inaweza kuwa hivi. Na huyu Martin Luther ndipo akatafsiri Biblia kutoka kwenye lugha ya Kilatini ya wakati huo, akaitafsiri kuja kwenye lugha ya Kijerumani. Biblia ya Kijerumani ya kwanza ilitafsiriwa na huyu mtu wa Mungu. Akaitafsiri baada ya kuwa amediscover baadhi ya makosa ambayo yanatokea. Na mara nyingi alifunguliwa kesi. Msukumo mkuu wa matengenezo katika kanisa ulifikia kiwango chake cha juu kabisa kipindi kile ambacho Martin Luther alionyesha imani yake kwa ushupavu mwingi. Akiwa na umri wa miaka 21 tu, Martin Luther alikuwa tayari ameshakuwa mwanafunzi aliyefuzu katika mafundisho. Aliisoma Biblia ya Kilatini ambayo ilikuwa ndiyo Biblia pekee aliyopata kuiona mpaka wakati huo. Alikariri vifungu mbalimbali katika Biblia hayo kwa jinsi alivyoweza kubaini usemi kwamba mwenye haki ataishi kwa imani. Mnamo Novemba mosi mwaka 1514 Luther alibandika orodha ya mambo 95 katika lango kubwa la mbao la kanisa la Wittenberg Castle. Mambo ambayo hayo baadaye yalipigwa chapa na kusambazwa Ulaya kote. Na alipotakiwa kukanusha mambo hayo aliyoorodhesha, alikataa kata kata na kujibu hivi. Baada ya kuwa amechapisha hayo, akamwambia, hebu kanusha haya kwanza, umemtukana Baba Mtakatifu, asante. Umemtukana Baba Mtakatifu, umelitukana na kanisa kwa ujumla, kanusha haya uliojifunza. Lakini yeye akasema hivi, kamwe siwezi kufanya hivyo. Sitakanusha mambo hayo, kwa kuwa si salama kwa Mkristo kusema kinyume cha dhamira yake mwenyewe. Ninasimama imara, sitaweza kufanya jambo tofauti. Mungu anisaidie. Amina. Hiyo ndio ilikuwa ni moja kati ya imani kubwa za Martin Luther. Katika matengenezo lilikuwa na kupanuka katika matokeo ya kazi ya kutafsiri Biblia katika lugha za Kijerumani iliyofanywa na Martin Luther. By that time Biblia ambayo ilikuwa inatumika ilikuwa ni Biblia ya Kilatini na ilikuwa sio ya kusomwa kwa kila mtu. Zilipigwa marufuku katika zama hizi za giza. Ni watawala peke yao tu na maaskofu ndio wanaweza kuisoma. Martin Luther alipokuja kuipata akaitafsiri kwa lugha ya Kijerumani na akaandika machapisho ya yale makosa yanayofanywa na kanisa, kama hapa baadhi ambayo tumeangalia hapa, akayasambaza. Ndipo watu wakaanza kuwa conscious kwa hivi ni kitu gani hiki? Ndipo kausingizi kakaanza kuamka kwamba hivi ni kitu gani? Hiki ni kitu gani? Mbona kama kuna ukweli? Mbona kama kuna ukweli? Ndipo likaanza kuleta vuguvugu kubwa sana la matengenezo, la kurudi kwenye misingi. Hivyo zama za giza za uasi mkuu, wanasiasa walianza kama vurugu za kisiasa, na baadaye Bethia, huyu alikuwa ni mtawala huyo, baada ya kuwa vuguvugu la matengenezo limeanza hivyo, watu wameanza ni kama kuelewa, wameanza kuelewa.
Ndipo askofu mkuu akaanza kuona kwa macho mengine kwamba huyu mbona kama anatupoteza, mbona kama hivi. Na by that time alikuwa ni mtawala pia wa kiserikali. Ndipo kukaanza na movement za utawala wa kiserikali. Ndipo mtu mmoja anayeitwa Berthier, kamanda wa jeshi huyu, akamkamata askofu mkuu Pius wa sita na kumfunga gerezani. Baada ya tukio hili kutokea na mapinduzi likaambatana na mapinduzi ya Ufaransa. Kwa hiyo baada ya kuwa amefungwa gerezani, ndipo kukawa kama na amani juu ya habari ya kumwabudu Mungu, ya kuzifahamu kweli za Mungu. Ndipo movement ndogo ndogo za matengenezo zikafanya nini? Zikaanza kutokea. Watu wakaanza kuwa na uhuru. Ingawa walikuwa wameanza kutokeza, ila kumbuka ni miaka mingi sana hapo, kuna kweli nyingi zimefichwa, wakaanza kuibua kweli moja moja. Na kuanzia mchana tutaona vuguvugu hili kubwa la matengenezo katika historia ya kanisa la Kikristo. Tutaangalia vizuri hapo. Tutaangalia vizuri. Mungu atubariki, tukutane tena mchana. Basi tusimame. Tuombe. Tunakutukuza Mungu wetu wa mbinguni kwa wema wako na upendo wako. Asante kwa sababu umeendelea kuwa pamoja nasi, umeendelea kutufundisha, jina lako litukuzwe. Na tunapoendelea kusonga mbele katika historia ya kanisa la Kikristo, tunapotazama masalia wa siku za mwisho, hebu endelea kuwa pamoja nasi Bwana. Tunaendelea na vipindi vingine, Roho wako mwema anaendelea kutuongoza. Ndivyo tuombavyo kwa jina lako Yesu Kristo, amina. Bwana awabariki sana.
Ubarikiwe pasta, na ubarikiwe kwa kuwa wakili mzuri wa muda. Kwa kweli umeenda na wakati kabisa. Tunaenda kwenye mgawanyiko. Kwa wale wageni ambao pengine hawajui madarasa yetu tunakaa kwa namna gani, vijana.